Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Ni wapitaji. Maisha yetu ni huko mbinguni, na kama tunahitaji kwenda mbinguni, asubuhi tumejifunza tuachane na vile vilivyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wasafiri, safari yetu ni ndefu, haijalishi fupi, haijalishi ndefu, anayejua aliyetuita. Kwa hiyo tutaangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 20. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 20.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo,
Endelea.
atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge tupate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen. Neno linatuthibitishia kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge. Tunamtazamia Kristo ambaye ataibadili hii miili yetu iliyokaa katika hali ya unyonge. Tupo duniani lakini miili yetu hii ina manyonge, lakini baadaye tutavikwa mwili mwingine ambao wenye utukufu. Ni kina nani ambao watavikwa mwili wenye utukufu? Ni wale ambao wananyenyekea kwa Mungu sasa, wanaenda katika njia zile ambazo Mungu anahitaji waenende nazo, wameacha vyote hapa duniani vile ambavyo vinamchukiza Mungu, wanavichukia, wanavikataa, kwa sababu makusudio yao hawa watu wanataka kwenda mbinguni kuvikwa mwili wa utukufu. Shangilie Bwana. Kwenda mbinguni, anatarajia kuja kuvishwa mwili wa utukufu. Huu mwili tulionao sasa ni wa muda mfupi. Huu mwili tulionao sasa, yani ni wa muda mfupi. Hebu ifike mahali usijivunie sana huu mwili ambao kuna wakati utalala chini, utarudi mahali pake, utakaa hapo hapo, lakini kuna mwili mwingine ambao tunatarajia kuja kuvikwa na Kristo. Huo ndio tuutamani hasa, na huo ndio tunaopiga vita juu ya huu mwili wa kibinadamu, ili uendelee utiishwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi ni wapitaji, tuna safari ya kwenda mbinguni, tunatarajia kuvishwa mwili wa utukufu, kuondokana na mwili huu wa unyonge. Usikutishe na kukubabaisha katika jina la Yesu. Mwili una mambo mengi unahitaji. Mwili unapenda vitu vingi vya duniani, lakini huu mwili ni wa unyonge, utabaki hapa hapa duniani. Fike mahali mwambie Mungu akupe neema, akupe na ushindi, kwa sababu wewe si wa duniani. Haleluya. Labda tumezoea kuhubiriwa huko kwenye misiba kwamba hatuna mji udumuo, bali tunautarajia ule ujao. Hata kanisani tujue kwamba sisi tunapita, siku moja tutaondoka hapa duniani. Wanasema ukifika kule utakuwa mgeni wa nani? Anza kujitengenezea mazingira yako. Kama kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Na hivyo hivyo na mwili wako huo wa unyonge. Yupo Roho Mtakatifu ambaye anatia nguvu huo mwili wa unyonge ili uweze kufanana kidogo na Kristo. Haijalishi bado jinsi tutakavyofanana naye, lakini kwa theluthi au kwa nusu au kwa robo kidogo tunafanana na Yesu. Haleluya.
Kwa sababu neno la Mungu linasema, iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Unajua Mungu alivyosema neno hili, amejiaminisha kwa watu wake, amejiaminisha kwako kwamba una uwezo wa kuishi maisha matakatifu kwa sababu wewe si wa dunia hii. Una uwezo wa kumwambia Mungu, nisaidie, nitie nguvu ili niweze kufika huko uliko. Aliyeianzisha kazi ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwite yeye, anasema naye ataitika. Mwite yeye katika magumu yako, yeye anasema anaitika ili akupiganie, ili uweze kufika mahali pale yeye amesema anaenda kuandaa makao. Atakapokuwepo na sisi tutakuwepo. Tunasema kwamba hata kama tunafanya kazi zetu, hata kama tunatafuta sana, hebu tumtafute yule ambaye atayabadilisha haya maisha ya unyonge na kutuvisha utukufu wake. Ndio maana leo wewe upo, mpaka siku ya leo bado upo. Mungu anatarajia kuona wewe chombo chake, japo ni kinyonge, lakini anakitia nguvu kwa ajili ya kile chenye nguvu. Hey, Bwana asifiwe sana. Anavichagua vilivyo vinyonge kwa ajili ya kuvitiisha vile vyenye nguvu. Kwa Mungu asubuhi aliongea. Kwa hiyo wewe hata kama unajiona kwamba ni chombo kidhaifu, lakini wewe sio dhaifu katika Bwana. Piga makofi. Unajua mtu anaweza akakuangalia kama anavyokuangalia, hivyo hivyo jinsi ulivyo, na huo huo mwili wako wa unyonge, lakini katika kinyonge hicho Bwana anataka kukutumia kama chombo katika safari tuliyo nayo. Sisi kama wapitaji tunatarajia mji mpya ule udumuo na haki inakaa ndani yake. Hebu tufanye mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu tumtumikie Mungu pasipo kuangalia kushoto kulia. We angalia Yesu aliyeanzisha kazi njema moyoni mwako ili aimalize salama salimini. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Hivyo ulivyo, Mungu anakuona wewe ni chombo chake kitakatifu utakayesimama kwa ajili ya kazi yake kufanya. Tunao muda mchache hapa duniani, lakini huo muda mchache tuutumie vizuri. Tuutumie kwa ajili ya Bwana, tuutumie kwa ajili ya kumtumikia, tuutumie kwa ajili ya kujitoa kwa namna yoyote, katika nguvu zako, katika akili, katika mali zako, yaani katika kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ufanye, fanya kwa muda huu mfupi. Hatuna mji udumuo hapa duniani. Mji unaodumu ni kule mbinguni. Kaa ukifanya kazi zako, lakini kumbuka, je, nataka nifanye nini kwa ajili ya Bwana kwa muda huu mfupi ambao unaishi duniani? Kwa sababu hapa duniani hatuna umilele. Umilele wetu ni mbinguni, na kama mbinguni ni afadhali kuwekeza huko tunakokwenda milele na milele, ili tukaishi vizuri huko milele na milele. Haleluya. Tusijisahau kutenda mema, tusijisahau kumtumikia Bwana kwa sababu sisi ni wapitaji. Tusisahau kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu sisi ni wapitaji. Tusisahau, yani tusikae kihasara hasara katika nyumba ya Bwana kwa sababu sisi ni kazi yake. Hebu tukumbuke katika siku ya leo kwamba sisi tunapita, sisi tunakwenda mbinguni. Kule mbinguni unaenda sawa, unaendaendaje? Kama safari umeiandaa kwenda Dar es Salaam, unaendaendaje? Kuna maandalizi mtu anaposafiri, na hata safari tulionayo tunatakiwa maandalizi, tuandae kiroho chetu. Na kama bado neno linasema mtumikie, mtumikie, kwa sababu tumepewa muda ili tumtumikie. Ndio maana tupo siku ya leo, hatujaondoka, tumesafiri. Wengine wanapata ajali wanakufa, lakini wewe unapona. Kwa nini umepona? Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji katika maisha yako ukifanye, ajitukuze yeye aliye juu mbinguni. Amekuweka mahali hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Si kana kwamba wamewekwa wachungaji tu, hata wewe pia una karama hiyo na huduma nini, vipawa vifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Kama tunafanya kazi zetu kwa bidii, basi kwa Bwana nako tujitie nguvu, tumwambie Mungu, natamani nikutumikie kwa muda mfupi huu.
Mungu nitie nguvu nikutumikie kwa ufasaha, kwa uweledi, kwa umakini, kwa juhudi kutoka moyoni, si kwa ulegevu. Mungu anachukia vile vilivyo vilegevu legevu. Biblia inasema ole wake mtu yule anayemtumikia Mungu kwa ulegevu. Mungu atusaidie. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo tusimame kila mmoja kwa zamu yake, tukijua siku ile itakayokuja Kristo, au parapanda ya wote tunaondoka, au parapanda ya mtu mmoja. Kila mtu awe amefanya kitu kwa Bwana. Mi mara nyingine namwambiaga Bwana Yesu, nitie nguvu nikutumikie sawasawa na mapenzi yako, nifanye kama wewe upandavyo.
Tulio kwa Yesu tuna